Yes, habari, mambo vipi? Welcome to Snippe. Karibu kwenye hizi special series for developers. In today's series tutaenda kuangalia about rate limiting, tutaenda kuangalia about how your account can be suspended pale ambapo unapokuwa umeviolate our API usage. Yeah, so tutaenda kupitia this document ambapo tutaona things gani ambazo wewe kama developer unabidi uzizingatie unapokuwa unatumia our Snippe APIs. Yeah, so the first thing is rate limits, means kwamba you have to use 60 requests per minute unapokuwa unatumia API zetu. So make sure unapokuwa na make call yoyote, make sure kwamba una use 60 requests per minute within that frame. Usi exceed those 60 requests per minute. Means kwamba uki exceed that limit ambayo tumekuwekea utapata 4 to 9 error, maana yake utakuwa umesend too many requests. So you have to wait, for instance maybe after a few minutes ili uweze kusend another request. But ukiendelea ku send other request means tutaendelea pia kukublock kwamba hautaweza ku use our API. And also the second thing is about transaction limits. Before hujafungua account, make sure kwamba kitu gani ambacho unataka kukisolve. Kama ni sole proprietor, make sure una choose account ambayo inakuwa tailored kwa your needs. And also kama ni business, make sure unafungua account ambayo iko tailored with your needs. For example here kwa sole proprietor, the transaction ni kuanzia 500, the collection range kuanzia 500 mpaka milioni 1, na unapokuwa unataka kufanya payout ni kuanzia 5,000 mpaka milioni 1. So hauwezi ukawa na uwezo wa kutoa hela within that range kwenye payout range kama ni account yako ni ya sole proprietor. Na the same kama ni kwenye collection range, lazima uwe na uwezo, lazima uensure kwamba una collect those money between 500 mpaka milioni 1. Na also kwenye business company the same, kama unavyoona the values hapa kwamba utakuwa na uwezo ku collect hizo fund kuanzia 500 mpaka milioni 100. And kwenye payout the same, utakuwa unaweza ku pay out kuanzia 5,000 mpaka milioni 10. So ni lazima hivi vitu kuvijua kwa sababu once ukiviolate automatically tuta suspend your account. And also the other thing is about fraud and abuse signals. Hii ni pale ambapo tume notice kwamba your account maybe per day unaweza ukawa una make normal API calls, but sudden, yani imetokea tu immediately umeanza ku send a lot of API calls that inakuwa ina trigger hizo signal kwamba this account inaweza ikawa ipo kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si cha kawaida. So make sure your account haiwi, yani usitumie hizi wanasema maybe automated API activities ambazo unakuwa unajaribu kutengeneza payment intent nyingi kwa wakati mmoja, au labda unakuwa kuna hizo abnormal traffics au pattern ambazo zinaweza zikawa zinatokea kwenye account yako. And also labda kunakuwa kuna suspicious things ambazo zinaweza zikawa zinatokea kwenye account yako. Automatically tukiona hizo patterns, tukiona hivyo vitu, account yako itakuwa suspended. So make sure your account inakuwa na good signals, usifanye any violation ambazo tunaweza tukapelekea kususpend your account. And also the other things about testing, unapotaka kutest with our API, because currently the moment I'm recording this video we don't have a sandbox. So hakikisha unapokuwa unafanya testing, unapokuwa unatumia API zetu, usifanye load testing, yani usisend a lot of traffic au uka send a lot of load kwenye our production system. Make sure kwamba unapokuwa unafanya testing ya kwenye development phase, basi make sure haufanyi load testing au stress testing kwenye application yetu. And also make sure kwamba generate those large volume of fake payments unapokuwa unajaribu kufanya testing. Make sure unafanya testing kwenye controlled way ambayo simply tu unakuwa unaangalia zile namna gani API zetu zinavyokuwa zinafanya kazi. So don't make a lot of calls kwa sababu as currently we don't have a sandbox, so make sure una test vizuri kwenye hii production environment yetu. Also the other things about account flagging and KYC. So make sure unapokuwa una upload zile KYC document ziwe ni valid document. Pale ambapo tukasuspect kwamba zile document ni sio valid au kama labda umebadilisha your KYC information, make sure huo unatufahamisha pia kama labda business yako labda imebadilishwa jina au labda kuna document unataka kuzibadilisha, kuna information unataka kuzichange, make sure you inform us, kwa sababu kama ikatokea your business imebadilika au kuna some changes umefanya without letting us know, Means account yako tutaenda kuiflag. So make sure your KYC document ziko valid na ziko compliant na kuavoid hiyo problem ambayo inaweza ikatokea account yako kuwa suspended. So in nutshell, hakikisha those API calls ambazo unatumia ziwe ni 60 requests per minute. And also pale ambapo utakapopata ile 4 to 9 error, make sure kwamba unasubiria, usiendelee kutuma hizo request kwa sababu utaendelea tu kuwa blocked. And also avoid creating unnecessary payment intent. Unakuta labda tu umetengeneza your script ambayo inatengeneza tu hizo payment intent without anyone ambaye anakuwa anazitumia. So make sure to avoid that thing. And also make sure unatumia webhooks unapokuwa una integrate with our Snippe API. Usifanye polling. Kuna wengine wanakuwa wanatumia zile polling kujaribu kucheck the status for your account. Make sure una use webhooks ku avoid hizo unnecessary things ambazo zinaweza katokea. And also avoid using load testing unapokuwa unafanya testing ya API zetu. And also make sure your KYC documents ziko valid na hazina any issue ili usiwe suspended kwenye hiyo account yako. Yeah, and also make sure una kuwa familiar na zile merchants details about the collection and also kwenye payout, kujua kama ni account yako ni sole proprietor, basi expect the collection range itakuwa ni kiasi fulani na kwenye payout range itakuwa kiasi fulani. And also kama ni kwenye business, also expect the same kwamba kwenye collection range ile na also kwenye payout range. Yeah, and also make sure unakuwa una monitor your application kwa sababu unaweza ukawa ndio ume integrate with our Snippe API, lakini make sure unakuwa una uwezo wa kuangalia logs ambazo zinatokea kwenye system yako na identify kama kuna any suspicious issue ambayo umeweza kuiona kwenye system yako. Ni vyema ukawa alert na kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye your system, kwa sababu once unaweza usiwe wewe ambaye anafanya hicho kitu, lakini sisi tukijua tutaenda kuflag hiyo account yako. So make sure wewe kama developer pia unakuwa na uwezo wa kuangalia logs zako, kuangalia kama kuna unusual API ambayo inafanyika on behalf of your system, ili tusije tuka block your application. Yeah, so thank you so much. Endelea kufuatilia the coming series. Bye bye.